But when you are part of Liverpool Football Club, you'll never walk alone.
Ilikuwa ni Januari 19, 2018, mida kama ya saa 2 na dakika 58 hivi za usiku. Niliandika makala iliyomuhusu The Little Magician, Philippe Coutinho. Niliwaambia Coutinho, nenda ila ukijua yupo atakayepokea ulipoishia. Baadaye nilipokea pongezi nyingi sana kuhusu makala ile. Kuna shabiki mmoja alifika mbali zaidi na kutokwa na machozi juu ya nilichokiandika, na kila nilichokiandika katika makala ile kwa hakika kilitokea kwa 100% ndani ya jiji la Liverpool. Ni kama vile nilichora ramani ya safari ya Liverpool baada ya Coutinho. Baada ya takribani mwaka mmoja na miezi kadhaa kuiweka kalamu yangu chini bila kuandika chochote juu ya kiumbe yoyote wa Liverpool, leo naja kwako Minamino. Na ujumbe wangu wa kwanza kwako ni kukwambia tupe kila chembe ya nguvu na akili na uwezo wa mwili wako, tupe kila ulichonacho katika miguu yako, na sisi kama Liverpool tutafanya ujengewe sanamu Tokyo, Japani. Takumi Minamino, nakwambia sahau kuhusu majina makubwa yaliyopo Anfield kwa sasa, na ujali thamani ya logo ya jogoo itakayokuwa juu ya moyo wako, juu ya jezi ya Liverpool mwilini mwako, huku ukiweka akilini mwako kuwa Anfield hakuna kiumbe bora zaidi ya Liverpool. Hakuna star atakayekuwa na umaarufu kuliko jezi ya logo ya Liverpool. Minamino, Anfield sio uwanja bali ni nyumbani kwenu. Liverpool sio klabu, ni familia, na sisi mashabiki si washangiliaji bali ni ndugu zako. Leo nakwambia zile nyasi bandia za dimba la Anfield hazikuwekwa mbolea ya mnyama au ya kiwandani, bali mwili wa Bill Shankly ulichomwa kisha majivu yake alimwaga juu ya nyasi hizo, na ndio maana hakuna mpinzani bora zaidi ya Liverpool ndani ya Anfield. Takumi Minamino, ukiwa unatoka katika vyumba vya kubadilisha nguo kuelekea uwanjani, kabla hujapiga hatua moja kushuka kwenye ngazi, utakutana na kibao juu kimeandikwa This is Anfield. Ni lazima ukishike, na ile sio ubisho au staili fulani ya mawanjonjo, bali ni connection iliyopo kati ya maneno yale na kila mpira au pasi itakayopigwa na mguu wa mchezaji yoyote wa Liverpool. Sema tu kipo juu, ila kingekuwa chini, basi kila mchezaji angekigusa kwa mguu wake kabla ya kuingia uwanjani. This is Anfield. Minamino, Liverpool ndio jina pekee lenye thamani halisi ya mpira wa Uingereza na Ulaya kwa ujumla. Anfield ndio mahala pekee kwenye vikombe vingi kuliko sehemu nyingine yoyote Uingereza. Anfield kuna vikombe vipatavyo 47. Anfield ndio uwanja pekee ambao jina lako litaimbwa kuliko unavyotarajia na kufikiria. Takumi Minamino. Anfield ndio mahala pekee ambapo Mwafrika anaweza kuwa zaidi ya mzungu. Chukua mfano wa Mane na Salah. Anfield ndio mahala pekee ambapo unaweza ukaenjoy kukaa hata benchi na ukacheza kwa dakika 10 tu, bado muda mfupi baadaye ukawa ni miongoni mwa wanasoka bora zaidi katika vitabu cha historia za ligi ya mabingwa Ulaya. Chukua mfano wa Divock Origi. Minamino, na kukumbusha, kabla yako walikuwepo Keisuke Honda na Shinji Kagawa, lakini hao wote hawakuwahi kuwekwa kumbukumbu yoyote katika nchi ya Japani, ila tunakuahidi tupe kila ulichonacho na sisi kama Liverpool tutakufanya ujengewe sanamu lako Tokyo, Japan. Karibu nyumbani Minamino. Hapa ndio mahala pekee ambapo vya kawaida huonekana bora duniani, na kwa takwimu ulizonazo Salzburg ukizileta Anfield, basi kwa mara ya kwanza tutashuhudia mchezaji mwenye asili ya Asia anaingia katika kinyang'anyiro cha Ballon d'Or, na ukishindwa kuchukua basi hata 10 bora utakuwepo. Njoo uwe sehemu ya historia ya EPL baada ya miaka 20. Njoo uendeleze alipoishia Coutinho. I promise you, you will never work alone. Makala nzuri hii imeandikwa na mwandishi ambaye namkubali sana, anaitwa Amri Chani kutoka Dar es Salaam. Jina langu naitwa Ali Katalambula. Usisahau kusubscribe, kulike, pia kuacha comment yako wewe mshabiki wa Liverpool. Hii ni sehemu pekee ambayo utakuwa unapata makala mbalimbali za Kiswahili kuhusu timu yetu pendwa na nzuri ya Liverpool.